Mizozo ya kijeshi duniani, visa na mikasa ulimwenguni ndo kitu kinachoongelewa katika chaneli hii. Subscribe tafadhali.
Dmitry Medvedev anaandika kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram. Majaribio ya kurejesha mipaka ya Rusia ya mwaka 1991 itasababisha jambo moja tu. Itasababisha vita vya kimataifa na nchi za magharibi kwa matumizi ya silaha zetu za kimkakati, yani silaha za nyuklia dhidi ya Kiev, Berlin, London na Washington na dhidi ya maeneo mengine yote mazuri ya kihistoria ambayo yamejumuishwa kwa muda mrefu kulengwa na ndege zetu kupitia mihimili ya pande tatu ya nyuklia. Anaweka kituo Dmitry Medvedev. Katika ujumbe wake huo anamaanisha kwamba Urusi imeshaanza kurejesha ardhi yake, mipaka ya nchi yake kama ilivyokuwa kabla ya mwaka 1991, kabla ya kuvunjika kwa muungano wa Kisovieti. Na amebainisha kwamba majaribio yote yale ya kuilazimisha Urusi isiwe ndani ya mipaka yake hiyo ilivyokuwa kabla ya mwaka 1991 basi yatasababisha majanga makubwa sana hapa duniani, kwani miji ya Kiev Ukraine, Berlin Ujerumani, London Uingereza na Washington Marekani itashambuliwa kwa kutumia silaha za nyuklia. Amesema pia wameshabainisha malengo ya sehemu muhimu sana duniani zenye historia za kuvutia ambazo ziko kwenye rada ya Urusi ya kushambuliwa muda wowote ule iwapo hilo jambo litatokea. Ameendelea kusisitiza Dmitry Medvedev kuwa Urusi ina udhubutu wa kutosha wa kuchukua hatua ikiwa nchi hiyo itakaribia kutoweka, yaani ikiwa wataishambulia hiyo nchi au ikiwa mipaka yake itachukuliwa tofauti na matakwa yake, basi Urusi ina uwezo wa kuchukua maamuzi magumu sana. Rais huyo wa zamani wa Urusi ameendelea kueleza katika ujumbe wake huo kwamba ni bora kurejeshwa kila kitu kabla muda kumalizika. Yaani ardhi yote ya Urusi irejeshwe kwa hiari kama ilivyokuwa mwaka 1991 na kushuka kama ilivyokuwa kabla ya mwaka 1991. La sivyo, isiporejeshwa kwa hiari, basi Urusi itarejesha ardhi yake mwenyewe kwa utashi wake na kusababisha hasara kubwa kwa maadui kama ilivyotokea katika mji wa Avdiivka nchini Ukraine. Vikosi vya Ukraine vimelazimika kuondoka katika mji wa mashariki wa Avdiivka baada ya vita vya mwaka mzima na Urusi. Mwishowe Urusi imeuchukua mji huo. Mapema mwezi huu, Medvedev aliwakosoa washirika wa shirika la kijeshi la NATO kwa kile alichokiita upayukaji hatari juu ya uwezekano wa kutokea vita vikubwa baina yao na Urusi. Rais huyo wa zamani wa Urusi, Dmitry Medvedev, ametishia Washington, Berlin, London na Kiev kushambuliwa kwa silaha za nyuklia ikiwa Urusi italazimishwa kujiondoa Ukraine. Haifahamiki inaweza ikalazimishwa vipi, lakini yeye amesema iwapo italazimishwa basi itatokea baraha. Medvedev ambaye ni naibu katibu wa baraza la usalama la Urusi na mshirika wa karibu wa rais wa nchi hiyo Vladimir Putin ameandika kwenye mtandao wa Telegram. Katika ujumbe pia alioandika kwenye mtandao wa X, naibu katibu wa baraza la usalama wa taifa la Urusi alisema jibu litakuwa si la mlingano ili kutetea umoja wa eneo la nchi yetu. Makombora ya ballistic na ya cruise yanayobeba vichwa maalum yatatumika.
Hiyo inatokana na mfumo wetu wa kijeshi na kiulinzi ambao unajulikana na wote, na huo utakuwa ndio mwisho wa kila kitu, amemalizia kusema Dmitry Medvedev katika mtandao wa X, akimaanisha kwamba iwapo Urusi italazimishwa kufanya vile ambavyo wanataka nchi za Magharibi, basi Urusi haitokuwa na jinsi zaidi ya kutumia makombora ya ballistic na makombora ya cruise yanayobeba vichwa maalum, yaani vichwa vya nyuklia, kushambulia kila nchi mwanachama wa NATO na kumaliza kila kitu, na huo ndo uwe mwisho wa kila kitu katika nchi hizo. Hivyo ndivyo anavyomaanisha Dmitry Medvedev.
Mwisho wa habari hii ndo mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali, kwenye simu yako hapo, kwenye hiyo video unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Hebu bonyeza neno hilo ili uweze kupata taarifa zetu zote pindi zinapokuwa tayari zimeandaliwa na kupakiwa mtandaoni. Stay tuned. Asante.